Tumewapa nafasi kwa sababu tunajua mnakotoka na namna ya kuchapa hizo nakala ni ngumu. Toeni photocopy ya ile nakala ambayo imeandikwa kwa mkono, mumpatie yule mdai na mdaiwa, na wote wana haki. Sio lazima aliyeshindwa ndio aombe nakala ya hukumu, wote wana haki, na nakala ya hukumu ni haki yake pamoja na mwenendo wa kesi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hiyo hiyo ni haki ya mtu. Sasa wewe hauhitaji kuchapa. Kwa nini uchukue wiki mbili, mwezi hujampa mtu nakala ya hukumu, wakati ni kwenda kutoa photocopy shilingi 50 50, sijui shilingi 100 100, zile kurasa kama ziko 10, kama ziko ngapi, unachelewa nini katibu? Si mnanielewa? Sasa tunajua kuna maeneo ambayo mnatoka hayana umeme, manake hamna photocopy, si ndio? Yako mabaraza ya namna hiyo, si ndio? Sasa kutokana na hali ilivyo, yule anayechukua nakala ya hukumu anapaswa kuchangia gharama za wewe kwenda kutoa kopi. Sasa usiwe unakuja kibaya kwa shilingi 1000 kutoa kopi na ule shilingi 1000, alafu unamwambia yeye akupe 100,000. Na ukija kama umepanda basi, mpe hata tiketi ile ndio risiti yake, kwamba kwa sababu tukikwambia umpe risiti ile ile ambayo mnapewa na halmashauri, amelipa hela ya nauli ya kwenda kutoa kopi, ile itatakiwa uiaccount, yani ukaideposit kule benki. Sasa inatakiwa pesa ya kwenda kupanda basi, maana yake atakupa pesa cash taslimu, hautaweza kumpa risiti kwa sababu ile pesa haingii kule kwenye akaunti ya serikali. Tuko pamoja? Kwa sababu ukienda kuziingiza utazitoaje tena ili uweze kusafiri? Si mnanielewa? Lakini twende na uhalisia. Wewe unatoka Njoro, nauli ya Njoro shilingi 3,000, unamwambia mtu akupe 100,000 ya kwenda kutoa photocopy, inakuwaje? Na hapo tunazungumzia sehemu ambazo hakuna huduma hiyo ya photocopy. Tuko pamoja? Peji ziko 10, unamwambia akupe shilingi 100,000. Peji 10 ni shilingi 1000, kila peji shilingi 100 kutoa kopi. Utakamatwa, utafungwa, utakuwa huna maelezo ya kujiridhisha. Sisi tunaelewa?